ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wakad balagha min rafi almudarra, na hakika imefika kuondoa yale mateso ya mwanamke fi hadha aljanibi, katika upande huu wa ndoa, wa muraati mashairiha, na kuchunga zile hisia za yule mwanamke ambaye ni mke wako. Anna rajula, hakika ya mwanamume, manhiyun, amekatazwa kisheria, an mufajaati zawjatihi idha qadima min safari, kuja kwa ghafla kwa mke wake anapokuwa ametoka safarini. Sio mimi eh? Nieleweni Kiswahili na mtanielewa tu, ndio namaliza mwisho kabisa eh? Miongoni mwa kuondoa mateso ya mke wako kwako, imekatazwa mwanamume kumvamia mke wake kwa ghafla. Si haupo uko safarini, ukaamua usimfahamishe mke wako, wacha mimi niende, nataka kujua yuko na nani, amelala na nani. Tena usiku unakuja unagonga dirishani, Mama Fatima, nani wewe? Fungua mlango, mume wako nimerudi bwana. Hawa madereva wa malori msinichukulie vibaya. Jamani vizuri eh? Fungua mlango bwana. Sasa mimi mume wako hujui sauti yake. Haya sawa. Waingia mle ndani. Ulikuwa na nani huko? Hakuna mtu yoyote, wajishaua tu. Ingia chini ya mivungu kwenye makocha mna. Hali hii Mtume kaikataza kumfanyia mke wako, sio mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad thabata fil hadithi, hakika imethibiti kwenye hadithi, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha atala ar-rajulu al-ghaiba, pindi mwanamume anapokuwa ametoka kwa kipindi kirefu kwa mke wake kwenye nyumba yake, ayati ya ahlahu turuqan, kumjia mke wake usiku na kumgongea mlango. Mtume kalikataza hilo, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hakuwa na maana mbaya. Yawezekana wakati mwingine ukija ghafla kwa mkeo, anajua mume wangu hayuko, kwa hiyo nitajiweka ninavyotaka mimi. Pengine mwenyewe amewapikia watoto wake moshi, mashizi, mkaa uko kwenye mavazi yake, na akaamua kulala hivyo hivyo akijua kwamba mume hayuko. Haya, umeingia ghafla, ukifika wamkuta kama mfano wa kinyago. Kumbe mke wangu mimi ikiwa sipo nakuwa kama hivi. Mambo gani? Ndio haya alikuwa hutakiwi kuyaona. Lakini leo mashaallah kuna atakadumu wa tatawur, kuna maendeleo eh? Ikiwa warudi unampigia mke wako, mke wangu inshallah nitaingia na ndege ya saa 8 mchana. Mke wako anajikwatua, anajipodoa, anaoga, kama alikuwa yuko vibaya, anajitayarisha kukupokea. Wakati wa nyuma alikuwa hamna masala ya simu haya shekhe. Sasa ikiwa Mtume anasema hivi, lazima na wewe uelewe. Wakati mwingine unapokuja usiku, umekuja na lori lako hilo. Tuelewane vizuri shekhe. Wa mafuta, wa mizigo, utaelewa, utajipanga wewe mwenyewe. Usiku umekuja, lala ndani ya gari. Kwani kuna shida? Kwani hiyo safari ukienda si unalala ndani ya gari huko? Lala ndani ya gari shehe. Komaa na mbu wa kung'ate huko. Alafu asubuhi mpigie mke wako, mke wangu naja. Mambo si yatakuwa mazuri shehe. Wewe ni makini eh? Hadithi ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 100, afwan 715. Ikhwata iman, ndugu zangu katika iman, mtanisamehe nimechukua wakati wenu kidogo, lakini hii ni kwa ajili ya faida yetu sisi katika dini yetu, kwa sababu kuna watu hapa hukaa dakika 90 za mpira, sio? Na ikiwa ni fainali lazima kuna dakika zitaongezwa kama wametoka draw au wamefungana moja moja, yote ni draw, sio? Kuna dakika zaongezwa pale, watu watakaa watasubiria nini? Na ni usiku huo tena, watu yani hata hawana wivu na wake zao, kwa sababu mwanamume yule TV iko ndani ya nyumba yake. Nielewe Kiswahili hapo. Wewe mwanamume sikiliza vizuri eh? TV iko ndani ya nyumba yake pale na DSTV uko nayo eh? Lakini anakwambia shekhe, mimi sio raha shekhe kukaa kuangalia mpira nyumbani kwangu, napenda zile kelele za kule video na watu wangu. Unatoka shekhe kuanzia saa 4 kasorobo, unakaa mpirani mpaka unarudi nyumbani saa 8, saa 7:30. Hivi.
Ushawahi kujiuliza mke wako alikuwa na nani kule ndani? Ushawahi kujiuliza? Amka, utakuja pewa watoto ambao si wako, na hasa ukiwa tajiri. Tuelewana vizuri eh? Utapewa mtoto hata kama si wako, lakini ukiwa maskini waweza kunyimwa mtoto hata kama ni wako. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.